Kwa mfano kama nchi inayoishi kipindi kile mimi niko chuo ikatoka ripoti eti kwamba the happiest country in the world Denmark. Sasa watu wenyewe nikiwaangalia wenyewe happiest vipi? Nikamuuliza profesa, maana pia wanasema the happiest country, lakini pia ukiangalia katika statistics Denmark ni nchi ya kwanza duniani kwa inaongoza watu wana consume zile zinaitwa antidepressant. Yaani mtu unakuwa uko depressed, unaona inabidi utumie madawa fulani kwa ajili ya angalau ujipe vibe. Na sasa ni nchi ambayo inaongoza. Sasa baadaye
Imagine hizo benefit nasikiaga nchi za Ulaya, sijui mnapewa hata usipofanya kazi unaajiriwa, unapewa hela, unajua zile ni kweli
of course hata mimi kabla hata mimi zamani nilikuwa nasikia zote kwamba unapewa mshahara. Yaani unajua mshahara ni kitu ambacho umekifanyia kazi, si ndio?
eh.
Sasa wa Denmark wenyewe wanaliongea kivyao kama vile kwamba tunachukuliwa mali yetu. Lakini ukizungumza na watu kutoka Greenland, yaani wana mind kwamba yani sisi mali yetu, nchi yetu na babu zetu inazungumziwa na watu wengine, inapigwa mnada. Yaani kama wewe uko na nyumba yako, alafu kuna watu wanaizungumzia, yani wewe kama vile hauhusiki fulani hivi, yani unajua inavyouma eh?
Yes, mabibi na mabwana, mimi ni mwenye furaha tena kukukutanisha hapa kwenye session yako pendwa ya LiveNaGee, sehemu ambayo huwa nazungumza na mtu kwa kile anachokifahamu ama kile anachokipitia. Na leo nipo ndani ya Greenland, kisiwa kikubwa zaidi duniani ambacho sasa hivi kimeanza kuleta mzozo kwa sababu kimeanza kugeuka deal. Yaani ni ile sehemu ambayo ilikuwa si mali kitu, lakini imegeuka kila kitu sasa hivi. Na anazungumza na huyu brother ambaye hey, tuna story ndefu sana na Sele bana. Mzee Sele,
Eh, baba niambie.
inakuaje?
Shwari shwari kama kawaida.
Poa poa, unaikumbuka hii shati?
Hii shati na yani nimeiona tu nikakumbuka mitaa fulani Mikocheni pale.
Hii shati bana nilipa Deo bwana, mwalimu wangu wa hiki ninachokifanya.
Niambie. Mimi nasema napenda kumuita mzee wa sumu.
Eh, mzee wa sumu
Leo yuko wapi sasa hivi?
yupo mwanangu, yupo Wasafi Media sasa hivi anafanya bado kimataifa pale.
Ah, kama kawaida sumu sumu sumu.
Yeah, juzi nilikutana naye tena, ni mzee wa makala.
Makala, naam, ndipo. Inakuwaje mwanetu?
Bwana fresh sana. Aisee, namshukuru Mungu tumekutana tena Sele.
Juzi ya kipindi fulani nilikuona umeenda likizo Arusha, nikasema huyu bwana ameenda maeneo yake.
Yeah, true story. Uko sehemu gani sasa hivi? Ni Denmark, Arusha yao, Morogoro yao, Dar es Salaam yao au Nanjilinji yao?
Kwa Denmark unajua ina miji mikubwa mitatu, kuna Copenhagen, Aarhus na Odense. Kwa hiyo tuseme mimi nipo kama yani, tuseme kama Morogoro fulani hivi. Yaani ni mji wa tatu kwa ukubwa. Sasa sijui tu Dar es Salaam Tanzania mji gani mkubwa kwa watatu wa
Ah, naweza nika imagine. Lakini ni sehemu fulani hivi ambazo ni ndogo sana. Okay, hebu niambie mzee wangu, wewe umekaa Tanzania, umekaa huko kwa muda mrefu sana sasa hivi. Culture shock ilikuwaje siku ya kwanza unafika huko? Ni Ulaya nyingine kabisa hiyo.
Hii culture shock ilikuwepo, sema culture shock yangu ilianzia China. Maanake mimi nilipotoka Bongo kipindi kile nikaenda kusoma China. Kule sasa na siku ya kwanza nafika, profesa anaingia na kikaptula tu, alafu mshikaji tu yani. Sasa hiyo kidogo ilinipa shock. Sasa nilipofika pia huku siku ya kwanza naingia darasani
Taratibu. Ah, tubaki China kwanza Sele. Profesa anaingia nikakula.
na kinyele kikaptula tu, alafu sasa unajua sisi tumezoea ile profesa anakuja na nguo fresh suti au alafu heshima, mnamsalimia vizuri kwa adabu na nini. Sasa jamaa tukaingia tu, alikuwa ni mshikaji fulani na kikaptula chake nini, alafu ameingia muda kabla vipindi havijaanza, kwa hiyo amechill. Nikajua maana darasa letu lilikuwa ni international students, tulikuwa ni Waafrika na Waarabu na Wazungu, lakini pia tulikuwa na watu fulani hivi kama Wachina. Sio kafikiri labda ni labda mwanafunzi. Unajua pia kuna Wachina ambao labda kwa mfano kuna mmoja alikuwepo yeye amezaliwa na amekulia Madagascar, ila sasa babu zake wakamwambiaje, nenda kasome China, yaani kama vile uende back to your roots. Lakini sasa ndio hivyo, amekulia Madagascar, amezaliwa kila kitu Madagascar. Kwa hiyo kuna muda tumekuona darasani unaona kama vile huyu vipi, kumbe yeye amekulia kwingine. Ndio maana unajua China tukienda bado tupo vijana sasa hivi nimeokoka. Ni zamani kwenda madisco na nini. Sasa ukienda disco China, wageni bure, vinywaji na kuingia bure. Sasa tukienda naye yule mshikaji sometimes wanamstopisha sababu so wameona Mchina anamwambia wewe vipi, Wanaingia bure ni wageni tu. Sasa wenyewe Wachina wakimuona Mwafrika au mzungu wajua huyu ndio mgeni. Unajua zile mabaa za kule wanapenda kuweka kuruhusu wageni ili kuvutia wateja, unajua. Kwa hiyo sasa mimi ile shock ya yule profesa yule ilinishangaza kidogo, maana ameingia tu kishikaji kaja labda mwanafunzi, lakini baadaye kaja kugundua akaanza ghafla tu muda ulipofika wa kufundisha, okay guys, akaanza kujitambulisha pale. Unajua siku ya kwanza anajitambulisha jina lake, amesoma wapi, amesoma mchizi kasoma hapo China, baadaye akaenda Marekani, akarudi, anatambulisha na familia yake, mimi ni na miaka kadhaa na mtoto na mke mmoja na nini. Hata nikajua huyu kweli profesa. Sababu nilipokuja huku na kwenyewe sasa, sababu bora huyu hapa alikuwa ni kidogo umri umeenda. Sasa wa huku nilipofika, maana somo la kwanza sasa tulikuwa tunaingia ni la statistics. Sasa mshikaji tu maana sijui darasani kwetu walikuwa Waafrika tulikuwa wawili tu, mimi na mshikaji mmoja kutoka, tulikuwa watatu, mimi na mshikaji mmoja kutoka Somalia, mwingine kutoka Nigeria. Sema mchizi alijikataa, naona alikuwa na mambo yake tu, alikuwa anataka azugie kama vile anaingia kwa njia ya mwanafunzi, alafu akaendelea na maisha yake, akaachana na shule. Sasa wengi ni wazungu darasani. Kwa hiyo sasa tumefika pale tunasubiria sasa, mimi nilikuwa nasubiria profesa aje show ianze. Kuna mshikaji fulani hivyo ni kaptura chake hapo, naye amesimama tu nini. Ilipofika tu wanaanza saa 2:15. Okay guys, my name is Matt Jensen. Sema mshikaji vipi tena? Akasema I'll be teaching this subject na nini na nini. Ndio nikasema kweli hapo kweli niko Ulaya hapa. Alafu sasa unajua si kibongo bongo profesa hawezi kumuita kwa jina lake. Sasa watu wanamuita kwa jina lake. Unajua kuna wengine amewafundisha labda wakiwa undergraduate, maana kuna tulikuwa nasoma sa masters kipindi hicho. Kuna wanafunzi wengine labda ameanza nao undergraduate. Kwa hiyo anamuita tu jina lake tu Matt, unajua, alafu akitoka ile kuna mapumziko fulani hivi wanatoka nje wanaenda kuvuta sigara naye. Unajua unavuta sigara na profesa wako. Sema ndio hivyo, huku hamna mambo ya kugongea, sio kibongo bongo ile mtu anagongea sigara. Yeah.
Umenikumbusha SJMC, hatutamtaja jina lakini kulikuwa kuna ule profesa unapiga fegi sana.
Nilikuwa
Alikuwa ni profesa au nani?
hiyo sasa alikuwa ni doctor amesoma Urusi huyo. Yaani sema ndio imenikumbusha enzi hizo nilikuwa navuta sigara, kwa nilikuwa namgongea sigara afu akawa ananipenda.
Dokta.
Kwa hiyo ile muda wa break ananiita tunagonga wote sigara nini. Sema alikuwa msela sababu yeye alisoma nje na nini, alikuwa ana noma yule.
Hivi
Nilimuona juzi kati akiwa na nani na mwanetu Khalid Ali Gangana, walikuwa maeneo fulani. Yeah.
noma sana. Hivi ni kweli kukaa nje kunabadilisha? Kuna hiyo ni kama myth kwamba ukienda Urusi ukirudi kuna vitu vina change sana, especially Urusi. Sijajua Ulaya ni nini ambacho unahisi kimekubadilisha wewe?
Yeah, vina change. Mimi naona kinachobadilisha, unajua si binadamu na huwa nafuatilia sana mambo yako pia. Kuna watu wanazungumzia masuala ya psychology mle. Kuna jamaa mmoja pia anaitwa nani, Cosmas Maduru Maduhu.
Madulu bana, unamfuatilia?
Namfuatilia maana unajua sisi kwa kabila nalotoka mimi ni Msukuma. Kuna kila tu last name unajua kwamba huyu hapa ndugu yangu. Sasa maana nimesema Maduru au Maduhu, maana pia ni majina yote, kwa Maduhu ni kama vile nothing unajua. Sasa Maduru naye ni sana mfuatilia yule jamaa pia wanasema binadamu sisi kwenye yani kitu ambacho unawekewa kichwani mara nyingi au unachokisikiza mara nyingi kinakubadilisha. Unaona eh? Sasa ukiwa Bongo tunakutana na wana wale wale, mnapiga stori zile zile, afu maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa huku unakuta labda huna mtu wa kupiga naye story, ambao unakuwa nao ni wachache pia. Kwa hiyo yani, afu pia muda mwingi unajua sio kama Bongo kwamba inaweza nikaenda sehemu nikapoteza muda hata masaa 5 napiga story tu na wana, lakini huku sasa either unafanya kazi au yani kuna kitu unafanya. Kwa hiyo sasa hata kichwani mwako unakuwa hauna ile hali kama ya Bongo, na ndio maana sometimes hata nikirudi Bongo naona zamani nilikuwa naona kawaida, unakuta labda mtu amekaa tu kijiweni anapiga story nini. Sasa hivi naona kama vile yani unajua mimi sasa hivi wanavyosema kwamba time is money, sasa hivi ndio naielewa sasa. Yani naona kama huyu mwamba amekaa hapa masaa 3 alafu
Alafu unajua mnatusumbuaga mkiendaga huko Ulaya. Nyie mna sisi huku tunauendesha muda.
mi
Nawaambiaga diaspora nikiongea. Sisi tunauendesha muda, nyie mnaendeshwa.
Okay. Ndio maana pia wana msemo wao, sikumbuki vizuri, lakini kama vile anasema kwamba yani saa moja Ulaya ni sawa na sekunde Afrika. Yani kuna neno fulani hivi ambalo kwamba Afrika muda sio kama ambavyo wanafikiria huku Ulaya, unaona?
Okay. Sele, kabla hatujaingia kwenye safari yako ya Greenland ambayo ndio imesababisha nimekuita hapa, tuzungumzie hapo kwenye jinsi ambavyo mtazamo wa maisha ya Ulaya, nchi zilizoendelea na huku ambazo ndo zinaendelea.
Ndio.
Nimeshaongea na watu wengi sana Ulaya, wananiambia ishu ya upweke, wananiambia kwamba mtu kadri mnavyofanikiwa mnazidi kuwa mbali zaidi kama binadamu, na hata muda wenu unaona kama ni unakimbia sana, yani kama unazaliwa ufanye kazi ufanye kazi ufe, tofauti na Afrika ambao kuna hiyo ahueni ya wewe kama binadamu, lakini mfumo wa kibepari ni kama haujakutazama wewe kama binadamu, umekutazama wewe kama mwananchi, a product ambayo inabidi uishughulikie.
Ndio. Product. Kweli kweli.
Ni worth it? Wewe ukiangalia kiimani, nimependa kwamba sasa hivi wewe ni mtu wa imani na ulivyokuwa kwenye upande mwingine, is it worth it?
Hapana, siwezi kudanganya. Ndio maana of course hivi hata Tanzania kuna hii mambo imeanza hii ya mambo si kuna wanaitwa hawa watu wa psychologist hawa na nini, na ndio maana huku nchi za huku au wanapiga hela sana, sababu watu wana matatizo mengi yani. Unajua kwa mfano kama nchi inayoishi kipindi kile mimi niko chuo ikatoka ripoti eti kwamba the happiest country in the world Denmark. Sasa watu wenyewe nikiwaangalia wenyewe happiest vipi? Nikamuuliza profesa, maanake pia wanasema the happiest country, lakini pia ukiangalia katika statistics Denmark ni nchi ya kwanza duniani kwa inaongoza watu wana consume zile zinaitwa antidepressant. Yani mtu unakuwa uko depressed, unakuwa inabidi utumie madawa fulani kwa ajili ya angalau ujipe vibe, na sasa ni nchi ambayo inaongoza.
Imagine.
Sasa baadaye nikasoma ile ripoti, kumbe wakisema happiest country in the world sio kwamba tu eti mtu ana smile anachekacheka maisha. Wameangalia kuna vigezo pale kwamba ili mtu awe happy anahitaji awe na uhakika wa chakula, uhakika wa nyumba, uhakika wa yani vitu ambavyo ni basic needs ambazo of course wenzetu hizi wana uhakika nazo, lakini sisi kule sometimes unajua ile tunaungaunga mpaka labda waanze kupiga mizinga kwa washikaji. Sasa huko hapa mtu anaweza tu akaamua leo akasema na mimi sijisikii vizuri fanya kazi, anakuwa na payroll na serikali. Kwa hiyo anakuwa na uhakika kwamba ana uhakika na hela unayopewa na serikali imekupigia hesabu kwamba chumba cha bei ndogo kabisa cha shilingi kadhaa. Kwa hiyo kuna hela ya unakupa unapewa hela ya chakula bado usife, yani kwa kifupi yani. Kwa hiyo wenyewe walivyoona kwamba the happiest country waliweka vigezo vyao, sio kwamba eti ndio wako happy sana watu amna, wana stress nyingi ndugu yangu, na unavyojua kazi za huku, ndio maana naambia Waswahili wengi kwamba usione mtu anakutumia hela kutoka Ulaya, hela ya Ulaya ni kubwa, lakini kuipata ni mchakato yani, sio ile kama unajua mimi niko Bongo, naweza nikawa nipo magetoni napiga simu kuunganisha. Kwa mfano nikupe mfano mmoja, siku moja niko magetoni tu hivi, kuna jamaa wangu mmoja alikuwa ni Masai akanipigia simu ana kibibi chake cha kutoka Australia, akamwambia bwana, tunataka tununue gari ya nani ya tours na mke wangu kuna nini, kwa sasa naweza nikapata wapi huko Dar es Salaam? Kaambia basi poa, mimi ngoja nitaulizia ulizia. Nikaenda nikaulizia kwenye maduka nini kwa wahindi kadhaa, nikamwambia basi njoo, kuna Land Cruiser utakuja utanunua. Mimi nimemuulizia kama mshikaji tu hivi, sio? Baadaye wamekuja wenyewe kwa natoka Arusha. Maana pia nimesoma Arusha high school, kwa hiyo sasa nilikuwa na marafiki rafiki kadhaa huko. Sasa wakati wamekuja nikawapeleka kwa yule muhindi, wakachukua gari yao wakarudi. Sasa mimi niko magetoni tu nashangaa muhindi anipigia simu, mbona uliletea wateja hapa, njoo chukua hela yako. Ukija uende kwa mwasibu. Kwa hiyo ni kama yani kwa connect hivi nikapata kama milioni 1 hivi, unaona? Sasa kibongo bongo unaweza ukapata hela kirahisi yani. Unaweza ukapo magetoni pale uka connect yani kodi mbili tatu hivi ta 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 chako kikaingia. Sasa huku kazi na kazi yenyewe ile kazi kweli, yani kwamba ukiambiwa kwa mfano wanakuambia kazi ni ya 1 hour. Sasa sisi wabongo tumezoea ile mzee una relax. Unajua kwa mfano hata kipindi kile nimekuja likizo na rafiki zangu kadhaa hivi. Sasa nashangaa hotelini mtu anamwagiza chakula yani anavyotembea taratibu, anarudi taratibu, mara amesahau aliuliza wewe una kinywaji gani? Anamwambia Coca-Cola, anaenda anarudi. Sasa nasema why this working fast so slow? Nikamwambia ndio maisha yetu haya. Unaona? Sasa huku kazi ambayo anakuambia ni 1 hour. Sasa mimi mbongo ambaye nimezoea slow, naona ni kazi ya masaa 2. Hapo sasa kuona bidi mchaka mchaka yani unakuwa yani haujatulia. Na ndio maana ukiwa mwanafunzi kazi za kutumia mwili tuseme hizi ambazo labda makazi ya usafi na nini hizo kazi yani la ndio maana wanafunzi wengi kutoka Afrika zinawashinda sababu yani inakuwa ni mchaka mchaka yani, na usiombee bosi awe mieyusho, labda ukikuta bosi ni mwelewa. Kuna wengine kwa mfano kipindi nafanya kazi, bosi wangu alikuwa ni kutoka Greenland. Unajua watu wa Greenland wenyewe kidogo hawana makuu sana yani na relax. Sasa ukuta either wa hapa au ametoka nchi jirani hapo Ujerumani au ametoka nchi kadhaa hivi nisiwezi kutaja, yani mieyusho kidogo yani. Kwa hiyo
Oh yeah. Okay, speaking of Greenland ambayo umeileta hapo kwenye picha, ulienda Greenland bana, sehemu ambayo Trump anasema oya, tunaichukua penda msipende.
Bwana Trump naye bwana. Yeah, of course alafu sasa imekuwa kama coincidence sababu tarehe kama leo mwaka jana nilikuwa niko Greenland, yani muda kama huu niko nimechill kule. Yeah, nilienda Greenland mwaka jana mwezi wa tatu. Nilikuwa kama na likizo fulani hivi nikasema mimi sasa mi of course ugonjwa wangu ni kusafiri safiri. Sasa nikija likizo nikiwa nayo nasema ah, kwa nini maana ukisha kuwa mwanafunzi huku si unakuwa na ile wanaita Schengen visa. Unaweza ukaenda nchi kadhaa tu. Yaani kama juzi kati hivi so siku nilikuwa mtu wa dini kidogo. Sasa nasoma Biblia naona kuna sehemu imeandikwa Wathesalonike. Nikasema "Ah, Tesalonike si ni mji huko hapo nani Ugiriki." Kwa hiyo sasa nikaenda zangu nikaona ile kanisa ambalo Mtume Paulo alihubiri na nini. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusafiri safiri nikiwa niko
Kwanza speaking of wa Thessalonike, nilikuwa nataniaga kwamba tulikuwa tunataniana tunaitana hivi, Waefeso wapo, Wathesalonike wapo,
Wao wapo niliwakuta kweli wa Tesalonike
wakoje hao Wathesalonike?
japokuwa sio kwamba mjua tukiona kwenye Biblia tunafikiri ni watu wapo kwenye dini sana na nini na yani alafu sasa siku nimefika ilikuwa bahati mbaya kuwa na vijana walikuwa na mgomo, maana yake unajua Ugiriki ni nchi fulani hivi ambayo ina shida shida fulani za kisiasa. Sasa serikali inapewa hela na Umoja wa Ulaya, lakini sasa hawazitumii ambavyo inatakiwa. Kwa mfano ilipatikana ajali ya treni ikaua wanafunzi 57. Sasa nikuta maandamano, wanafunzi pale wanalalamika kwamba serikali itumie hela kujenga miundombinu, sio miundombinu ilikuwa mibovu, watu wanapata maajali na nini. Yaani ni watu fulani hivi.
Ndio nchi ambayo iliwahi kucollapse ikasababisha tatizo kubwa sana Ulaya, Ugiriki.
Ndio. Yeah, na ndio maana wameamua watumie tu hii euro sasa hivi, maanake wakitumia ya kwao kule itakuwa mihevyo.
Imeshindikana.
Anyway, yeah. Anyway, tu focus kwenye issue yetu ya nani ya Greenland.
Greenland.
Yeah. Nilikuwa nataka tuzungumzie nini sana sana kule, maanake nimeenda nimetoatoa macho vitu vingi sana.
Yes, nataka kusema utuingize sasa Greenland, feeling ya Greenland kwa Mtanzania ambaye ni mtu mweusi aliyezaliwa Shinyanga vijijini, akaja akakaa Arusha kule kidogo akauvaa uchuga, akaja Dar es Salaam.
Vijijini, yes. Nikauvaa uchuga manake kipindi kile tuko tunasoma ilibolu pale tulikuwa tuna uhuru kidogo wa kuendaenda nje nje na kuna madisco na nini nzizo.
Yes.
Sasa ndio tukapata na staili za kucheza za sijui kama bado wana ile style inaitwa ngalelo, sijui kama bado wanayo ile pale.
Chuga imefifia, lakini nadhani ni staili maarufu sana.
Sasa
So mtu aina yako unaingia Greenland, dididididin, ni vibe,
ah, Ting, unapanda ndege ya kwanza unaenda kwenye mji fulani. Unajua Greenland ni nchi ambayo ni visiwa visiwa vimewekwa pamoja. Kwa hiyo sasa nimetoka hapa Denmark nikaingia baki, huwezi kwenda direct Greenland, lazima uingie. Kuna sehemu tu Kangerlussuaq. Unajua kule lugha yao maneno mengi yana neno q q q, unajua eh? Kwa hiyo sasa nikaingia hapo, baadaye nikaingia kuna mji mkuu unaitwa Nuuk, ndio nikazama nikasema ngoja nikaione hii Greenland ikoje. Ah, nimekaa kama sijui wiki na nusu hivi, lakini nimeona Mwafrika mmoja tu muda wote huo, ndugu yangu. Sija
lakini mtu mweusi yupo Greenland.
unajua mtu mweusi mkosi, alafu mtu mweusi nilivyomcheki yule nikasema "Hii ngoma kama sio, unajua watu wa West Africa, sijawahi kusafiri nchi ni mkose mtu wa West Africa mwanangu. Yaani sasa Nigeria hii. Sasa nikacheki ili nikasema hii ngoma kama sio Nigeria hii itakuwa Kenya. Unajua nao Wakenya wako vizuri sana eh. Yaani kama juzi likizo ya juzi nakuja Bongo nilipitia Doha. Nafika airport mwanangu, nikasema hivi niko Kenya nini? Maana wote wale wafanyakazi wale wa security wale wamemwagwa watu wa Kenya wanaongea Kiswahili na Kikuyu pale.
Wow.
Sijui ni kampuni fulani labda imepewa tenda pale, lakini mtu wa Kenya na mtu wa Nigeria sio watu wa kuchezea, wamemwagwa wako kila mahali.
Wow, insight nzuri. So kazama Greenland.
Nikazama Greenland kwamba nikajionee maisha ya kule kwa maana unajua kila siku nilikuwa naona kama kuna hivyo vimeme sijui kwamba Greenland ilitakiwa iwe Iceland alafu Iceland iwe Greenland, unajua.
Exactly.
Sasa sema hichi inaitwa Greenland alafu lakini nyeupe, maana ni barafu tupu yani. Yeah. Kwa hiyo nilifika pale unajua pia kabla mimi zamani kabla ya kwenda Greenland nilikuwa sijui watu wake nilikuwa najua ni watu kama wazungu unajua eh. Sababu maana Denmark kwa naona watu wengi wengi wapo kama Wachina China fulani. Kwa kuwa nimeishi China, kwa nilikuwa naweza kujua kwamba sio Wachina exactly, nilikuwa nahisi labda wametoka nchi kama Philippines nani Philippines au labda Cambodia, yani sio Wachina kamili, lakini kuna Uchina China fulani hivi.
Malaysia.
Sasa baada ya kwenda Greenland nikagundua ah, kumbe hawa walioko Denmark ni wanatoka Greenland, unaona eh?
Ndio nikaenda kwenye museum pale kwenda kuangalia. Unajua kila nchi ukienda ili ujue vizuri angalau background, lazima uende kwenye museum. Nikaenda kwenye
Niliona picha ulinitumia zile.
Ndio, nikaenda pale Greenland National Museum kwenda kuangalia historia yao. Of course hicho ndio kitu kilinifanya nikajua kwamba duniani sisi binadamu ile background ile, yani zamani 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 sana, ni kama vile historia zetu zinafanana fanana, yani watu tu jinsi walivyoingia wakaanza mambo ya ufugaji au kwanza uwindaji na nini, jinsi familia zinavyoenda na nini, unajua eh?
Unawinda nini kwenye hiyo barafu kaka?
Hata kwamba
Unawinda nini kwenye hiyo barafu?
sasa sababu hapa nazungumzia sasa kipindi kile wanaingia miaka kama elfu ngapi huko iliyopita. Unajua ndio maana ikaitwa Greenland, sababu zamani huyu kuna jamaa mmoja anaitwa Eric, alikuwa ni Mdanish, alikuwa ni explorer. Alitoka zake Iceland akaingia Greenland, akakuta ni nchi ambayo iko green. Kwa hiyo akasema akaita green miaka kama miaka 3,000 au of course ni sina uhakika sana, lakini ni miaka ya zamani sana, unajua eh?
Ilikuwa ni kaya na sasa huyu jamaa kuna story mbili Sele. Ni ipi unaifahamu? Kwa sababu wengine wanasema anaitwa Eric the Red, ambao wengine wanasema alienda, ambao pia wamemportray kidogo kwenye Vikings wale. Alikuwa ni Vikings, ndio?
Yeah.
Wanasema alienda akakuta ni barafu hivyo hivyo, Arctic palikuwa pameganda hivyo hivyo, akaja kuwadanganya wenzake kwamba kuna ukijani.
Ah, sijajua lakini kwa mujibu wa ile tour guide nilipokuwa kule museum, yeye alikuwa anasema kwamba kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Eric alikuja zamani kabisa, ilikuwa iko green.
Okay.
Kwa hiyo akaja yeye Denmark tena akasema wale watu unajua Denmark ni nchi ya wakulima na wafugaji. Anambia jamani, wakulima hapo mnataka mlime vizuri na ng'ombe zenu zipate nani, kuna majani, kuna hii nchi, kuna sehemu nimefika iko very green, kwa hiyo mje zenu Greenland. Sema wamekaa kidogo, wamefanya fanya wa Denmark mambo yao, lakini hali yao ikabadilika tena, ndio ikawa sasa sio tena green, ikawa sababu mabarafu barafu, na ndio maana baadaye wakakaushia wakaiacha. Baadaye tena kipindi kile mambo ya dini dini yapo kwa sana. Kuna huyu jamaa anaitwa Hans, yeye alikuwa ni kama mhubiri fulani hivi, na ndio maana kuna kanisa lake liko maarufu la zamani sana, miaka mingi kule alianzisha. Yes, akaenda kama kwa ajili ya kuhubiri hubiri hivi, na ndio kuanzia hapo ndio wakaestablish sasa ikawa sehemu ya Denmark, lakini ilianzia kabisa zamani kabisa na historia ilivyokuwa ilikuwa ni green, yani kulikuwa na hali ya hewa nzuri, sema mazingira yalipobadilika na nini, ndio ikawa mabarafu kama sasa hivi sasa ambavyo full barafu ndio, lakini jina haliwezi kubadilika maana ilisha kuwepo tayari ile, unajua.
Wow. Wow, nimependa hiyo perspective ya kutoka huko ndani ya tour guide wa Greenland na tumeipata vizuri. So ukafika Greenland na ni kisiwa ambacho kilikuwa kimezungukwa na bahari iliyoganda, si ndio?
Yeah.
Kipo Amerika Kaskazini.
Tukisema Greenland kwamba ni kisiwa tunakuwa tunakosa, sababu Greenland ni nchi ambayo sasa ina visiwa. Sasa sana sana watu wakiongea Greenland wanaweka kichwani ile makao makuu yake ambayo ni Nuuk, mji mkuu.
Okay.
Lakini Greenland kama Greenland is a combination of islands, unajua eh? Vivyo visiwa.
Kwa hiyo nachotaka kumaanisha ni kwamba Greenland yote imezungukwa na bahari yote. Ni eneo lipo baharini.
Yeah, bahari
Ni kama Indonesia ilivyo. Kwamba ni jumla ya visiwa lakini vyote ni visiwa.
something like vyote ni visiwa vimepewa majina mbalimbali, lakini ndio ikawa nchi moja kwamba Greenland, lakini of course pakubwa kabisa ndio hiyo Nuuk hiyo.
Ah, okay. So hiyo sehemu iko kijiografia ipo Amerika Kaskazini, lakini kiutawala ipo Denmark.
Ndio.
Na pia watu hawafanani wanafanana na kama Wachina fulani.
Yeah. Kama Wachina fulani hivi au kama watu fulani hivi wa Filipino, lakini of course kwa mtu ambaye kama mimi ambaye au watu ambao wanatazama wanasikiza ambao wamesoma China wenyewe wanaweza wakatofautisha. Maana kabla sijaenda China nilikuwa naona wote watu waisha kama vile Wachina Wachina tu, lakini sasa hivi naweza nikajua kwamba huyu ni Mchina au huyu ametoka kama Philippine. Kwa hiyo yani wenyewe tuseme kama exactly Wachina, lakini kuna uasia fulani hivi, unaona.
Okay, hiyo au mabadiliko ya hali ya hewa ni kitu ambacho mnakifeel kwenye hilo eneo, kwa sababu wanasema mabadiliko ya hali ya hewa ndio yamesababisha hata hiyo barafu imeanza kuyeyuka, ruti mpya zinazaliwa, kuna baadhi ya malighafi zinaanza kufikiwa ambazo zilikuwa hazifikiwi zamani, na ndio Trump sasa hivi anaitaka kwamba anaona kwamba kuna mambo mengi ya kiutawala pia na kiulinzi.
Yeah.
Ni kitu ambacho mnakifeel kwa mtu ambaye unaishi huko.
Of course. Kwa mimi ambaye niko Denmark feel, lakini of course kama ukiwa kule unaweza ukakifeel, sababu pia unajua sasa hivi ile nchi kuna mambo mengi yanaendelea, maviwanda yanajengwa, mavitu kibao, kwa hata mazingira pia lazima yabadilike, unajua eh? Sababu Denmark inapeleka watu wake kwa ajili ya kujenga vitu mbalimbali. Yaani unajua pia unapokuwa unafanya maujenzi kuna mashine yanafanya kazi ndio yanaweza ka emit gesi mbalimbali, na ndio maana mazingira lazima yawe sio, na ndio maana watu kule kazi yao kubwa kubwa sana ni uvuvi, unaona, kwa sababu ndio mishe unaweza ukaifanya, huwezi kulima of course.
Mm.
Sana sana ni uvuvi. Sema zamani walipokuwa wanakuja zamani walikuwa wanafanya uwindaji. Of course hata sasa hivi kuna uwindaji, maana pia nilienda kuna bucha fulani hivi, hiyo ni bucha kwa ajili ya wanyama mbalimbali ambao wa kutoka kwenye mawindo.
Mm.
Sasa kuna wanyama fulani hivi waga wanaishi kwenye mabarafu.
Mm.
Nimewasahau tu majina, lakini unaikuta nyama yao ipo mle na
Okay. Kwa hiyo kumbe ni kama watu wa kijijini kama ninavyokusikia.
Yani hiyo ndio tuseme hivyo, yani ni watu fulani hivi, na ndio maana hata ukiwaona huku unajua, kwa sababu mtu wa Greenland automatically ana passport ya Denmark.
Mm.
Kwa hiyo sasa kule, kwa sababu uchumi kidogo hauko vizuri, vijana wengi si wanakimbilia huku.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na huku kishafika huku, kwa sababu ni Mdanish moja kwa moja, na unakuta labda hajasoma sana. Unajua kule hawana hata university, ukifika level ya university inabidi uje huku.
Okay.
Sasa unakuta wengi ni watu wa kinywaji tu, yani kuna vijio maalkoholisti. Zamani kwa nasema hawa China wamejaajaa maalkoholisti. Unajua pia hapa Denmark sababu ni nchi ambayo wanapenda sana pombe, kuna pombe fulani hivi unajua ukifika unajua sasa hii ni cheap cheap ya watu fulani hivi alcoholist. Na ndio maana mimi kipengine nafika nilikuwa nakunywa kunywa bia. Sasa unaweza kufika tu ukachukua bia lolote, watu wanakuangaza, "Ah, mchizi vipi huyu?" Kumbe kuna bia fulani ukiinywa unaonekana wewe ni alcoholist. Na kwa mtu wa kunywa sana mabia huku sio kama bongo kwamba da mchizi ana hela anakula mitungi muda wote. Ah ah. Yaani unaonekana wewe mjinga yani hujielewi unakunywa mapombe muda wote. Sasa unakuta wengi wapo tu mitaani wanakula kula mitungi sababu akifika huku anapata zile benefit zote kama mtu mwingine ambayo ni mzaliwa wa hapa, kama vile wanaita unemployment benefit, yaani unapata chakula na maradhi, pesa fulani hivi.
Okay. Hebu tuelezee vizuri hizo benefits.
Sasa mtu baadaye
Nasikiaga nchi za Ulaya sijui mnapewa hata usipofanya kazi unaajiriwa, unapewa hela. Unajua zile.
of course hata mimi kabla hata mimi zamani nilikuwa nasikia zote kwamba unapewa mshahara.
Ni kweli?
Yaani unajua mshahara ni kitu ambacho umekifanyia kazi, si ndio?
Eh.
Sasa wenzetu wametengeneza, maana pia nilisoma mambo ya welfare studies, wametengeneza kuwepo na society ambayo iko stable kwamba yani asiwepo mtu ana shida shida na njaa njaa na nini, kwa ndio maana kodi ya huku ni kubwa sana. Yani ukifanya kazi wewe, yani bongo si ni asilimia 18, si ndio?
Mm.
Ukifanya kazi sasa huku ni asilimia, inategemea na kipato chako, lakini ngoma inaweza kushangaa unapigwa kuanzia 35, 37 mpaka hata asilimia 60, inategemea na kipato chako. Yaani ushangaa kuna watu nusu nusu wanagawana na serikali.
Wow.
Sasa hizo hela ndio zinaenda kusaidia na wengine ambao hawajiwezi. Sasa mfano labda wewe ukasema labda unaumwa, of course lazima uwe ni raia, sio tu umekuja jana afu useme bwana mimi naumwa nipeni changu. Ah, hapana. Yaani wanakupa hela, wameshapigia hesabu kila mwaka, wanajua kwamba chumba cha bei ndogo ni kiasi labda sema 1,000, chakula kwa siku 500. Kwa hiyo unashangaa wanakupigia kwa mwezi, wanakupa hiyo jumla kwamba mradi wewe uweze kuishi, lakini pia sio kwamba uta relax maskani. Kuna institution maalum inakufuatilia kila mara, wewe vipi umeapply kazi?
Wanakupaje? Wanakupaje? Wanakutumia kwenye simu? Kwenye simu nyewe hamnaga hizo nani nini nini hizo pesa hamnaga.
Ah, si kila, yes, kila mmoja ana akaunti yake. Yani unajua sio kama bongo kwamba kufungua akaunti ni bonge la deal. Maana kila mtu akizaliwa automatically ana CPR number, hii namba yake, yani unakuwa na namba yako.
Okay. Ukizaliwa automatic unakuwa na namba na benki account.
Kwa hiyo hiyo namba unajua hiyo automatic hata yani ukishafika tu ukishazaliwa tu una namba, na ndio maana inategemea jinsia. Kama ni wa kike namba inakuwaga imeishia na hizi namba nini shufa au witili zile ambazo zinagawanyika kwa mbili zile.
Mm. 2 4 6 8 10 12 na kuendelea.
Ehe, wa kike, wa kiume ile namba labda 3 7, unaona, yaani hiyo ukishazaliwa tu yani unabwagiwa hapo.
Mm.
Yani kwanza zitakuwa namba 10. Namba sita za mwanzo ni tarehe zako za kuzaliwa. Kwa mfano labda umezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 01, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000 01 01 02 labda, alafu ndio nawekewa hiyo namba.
Mm.
Sasa inategemea wewe ni wangapi sasa. Kwa mfano labda sasa hivi
Kwa ni kama NIDA kwa huku Tanzania, vitambulisho vyetu vya NIDA.
ehe, lakini sasa hii ya huku iko vile advanced kiasi kwamba mtu leo naweza nikaingia leo nikajua kuna watu wangapi katika nchi hii. Maana hospitali Ngoma mtu akizaliwa tu inawekwa. Kwa hiyo yani naweza kujua leo Denmark kuna watu wangapi. Naweza pia nikajua kwamba Denmark kuna watu wanaitwa, wewe jina lako ni Grayson Gideon, si ndio? Last name ni nani? Kwa mfano last name yako tunaweza kusema tuangalie labda kina sijui last name yako, lakini kwa mfano tuchukue labda jina labda kama la kwangu Mabala.
Au
Unaangalia, unaweza ukaangalia kwenye system kwamba katika nchi ya watu ambao wako alive ambao labda wanaitwa Nkia au wanaitwa Malisa wangapi, unaona moja kwa moja, unaona. Kwa hiyo ni system ambayo iko very advanced. Unaona, kwa sasa unakuwa na benki account yako.
kwa hiyo lazima unakuwa kwenye hiyo.
Sasa wenyewe si wanakutumia moja kwa moja, na hiyo benki account yako iko connected na serikali. Unaweza kuwa na benki account mbili tatu, lakini kuna moja lazima wanaita name control, hiyo iko connected na serikali hiyo, yani jambo lolote la kiserikali hiyo inapitia kule. Kwa mfano labda unadaiwa daiwa madeni, labda umekopa kopaga, wenyewe si wanakujua kupitia huko, na ndio maana huwezi kukimbia yani madeni huku, sio kama Bongo unaweza kubadilisha jina leo kesho ili hapa. Hata kama ukibadilisha jina huku sawa, lakini namba huwezi kubadilisha. Namba utabadilisha tu endapo utabadilisha jinsia. Kwa mfano kuna jamaa mmoja anataka awe mwanamke. Unajua nchi wala ina mambo ya ajabu kinoma.
Unao ujinga mwingine mnao kaka. Yaani
Yani asi, unajua yani tunaona kwa watu kama sisi ambao sasa ndio dini imeingia kidogo, unaona mwamba vipi?
mbali hata na dini tu, idea kuwa kusema hata Trump anasema in a wrong body, yani kuamini kwamba hii engineer iliyotengeneza unaweza ukawa kwenye mwili ambao sio sahihi.
Unaona? Yeah. Hizo nyingi sana hizo. Sasa unakuta labda kubadilisha, yani unaweza kubadilisha jina lakini sio namba. Namba utabadilisha labda ukiwa kama unabadilisha jinsia sasa, labda unakuta ile ya wanaume inaishia labda na tatu au saba au tano, inabidi ubadilishe iwe nyingine. Lakini kwa hiyo kila mtu ana benki account yake. Hata kama ukifika ukapata hiyo namba unaweza ukafungua benki account. Baadaye sasa mpunga anakurushia huko yani wenyewe moja kwa moja. Lakini sasa kuna watu sasa ambao wanakuwa wanakufuatilia, watu wameajiriwa na serikali kwamba labda ulisema kwamba hujapata ajira bado. Wanakuambia labda kila wiki ulete kwamba umeomba kazi wapi na wapi. Of course watu ndio hivyo anafanya.
Okay.
Kwa mfano labda yeye amesomea labda mambo ya utangazaji afu hapati kazi, anaomba labda makazi makubwa au labda meneja labda kama hapo radio kwenu. Sasa yani labda tu yeye aendelee kuwepo magetoni nini, anacheza cheza hizi nani zao magame game yao hii, ili anapata hela, lakini jamaa wanakufuatilia kila mara, umeomba kazi, umeomba kazi. Kwa mfano labda mwingine unasema labda ninaumwa, of course si lazima utakuwa na document kutoka kwa doctor, atakuwa anafuatilia kila mara. Ukishapona wanakuambia okay, ingia kufanya kazi, wanaacha kukutumia. Lakini of course huku huwezi kuishi na njaa. Sema sasa mimi na mentality ya Kiswahili, hata kama na jambo gani, hiyo hela siwezi kuiapply hata siku moja. Maana yani najua hiyo ni sumu hiyo. Yani ukishazoea zoea kupata pata, nishawahi kuishi na jamaa mmoja, yeye ni wa huku magetoni. Yani mchizi anacheza cheza na nini? Anacheza cheza magame hapa, anakuambia na nini hiyo wanaita stress. Sasa stress ndio maisha kila siku, kila mmoja na stress mwanangu. Au kwa hiyo yani anakuambia ase relax mwanangu, unafanya kazi sana. Sema una stress upate kipunga. Sasa mimi kipunga cha bure kwa kweli hicho hicho yani hata iweje yani. Alafu unajua watu wengine tumebarikiwa kutoka Afrika kule, magonjwa ya ajabu ajabu hayatupati. Kwa hiyo muda wote uko na afya yako tu. Yani hata kama ikiwaje lazima kuna uzuri, kazi zipo tu. Sema ndio hivyo, labda waanze kuchagua chagua, lakini kazi zenyewe zipo tu, lazima kazi zipo.
Haya, focus na Greenland.
Naam kaka. Tu focus na Greenland. Sasa hivi ni Greenland peke yake.
Ni Greenland peke yake.
Naam.
So,
Na tuongee a little bit sharp, manake kama baada ya dakika 8 hivi naingia darasani.
okay.
Tuendelee.
So, kwa haraka haraka niambie tu hiyo energy ambayo ipo au mjadala uliopo, sijui Marekani wanaitaka Greenland na siasa zake, mambo yamebadilika. Greenland kila mtu anaitaka sasa hivi. Ni mjadala mkubwa Denmark na ndani ya Greenland.
Yeah, of course ni mjadala mkubwa sababu pia hata kwenye hivi social media unaona masuala na nini, sababu unajua kwa mfano nikiwa nikiongea na wazee hapa wanasema unajua zamani baada ya vita ya pili ya dunia Ujerumani ilichukua Denmark kama inamiliki fulani. Kumbuka kwamba Greenland ilikuwa chini ya Denmark tangu kipindi hicho kabisa, ambapo Eric alienda kama explorer, baadaye akaenda Hansi kama missionary, baadaye akaja akaiambia serikali enzi hizo Denmark ilikuwa pia pamoja na Norway, unajua ilikuwa ni chini ya king mmoja. Kwa hiyo baada ya miaka ya 45 40 45 pale ikachukuliwa na Denmark ikawa chini ya Ujerumani, na ndio maana wakawa mpaka mashule ya Kijerumani yakawekwa huko na nini. Sasa baada ya Denmark ameshakuwa chini ya Ujerumani na alikuwa anamiliki Greenland, kwa hiyo Greenland ikabaki kama ina heng heng fulani hivi, unaona eh?
Mm. Okay.
Kwa sasa ndio Marekani akadumbukia pale, na Marekani lengo lake ilikuwa ni kwamba aweke silaha zake tu pale, na ndio maana kuna base kubwa ya nani ya wanajeshi.
Okay. Mm.
Yani kwa mfano ukizungumza na mabibibi zamani wanasema walikuwa wanaenda Greenland kipindi hicho, madisco wanakutana na wanajeshi wa Kimarekani, mabibi wa enzi hizo ambao wa hapa wengine wakaolewaga huko Kinsa. Ni kwamba baada ya Greenland kutokuwa chini ya Denmark, Denmark nayo iko chini ya Ujerumani, ndio ikawa yaani Marekani sasa ndio akawa ameweka base yake kule, na sasa mpaka sasa hivi pia Marekani anataka aweke base yake kule, na akishaweka kule si anakuwa yuko karibu na mjomba pale Russia, anakuwa kama unajua, ukishamwekea mtu vitu vyako jirani, naye si lazima atakuwa anakuwa na wasiwasi.
Mm.
Lakini pia hata mambo ya madini hayo na lakini pia ile nchi unajua land is land, sawa. Na ndio maana making wa zamani walikuwa wanapenda kujitanua. Kwa hiyo sasa wakishamiliki pale itakuwa ni jambo jema kwao, na of course ni jambo ambalo wa Denmark waliongea kivingine na watu wa kutoka Greenland.
Mm.
Maana pia jirani yangu hapa ni mtu kutoka Greenland. Wa Denmark wenyewe wanaliongea kivyao kama vile kwamba tunachukuliwa mali yetu, lakini ukizungumza na watu kutoka Greenland yani wana mind kwamba yani sisi mali yetu, nchi yetu na babu zetu inazungumziwa na watu wengine, inapigwa mnada. Yani kama wewe uko na nyumba yako alafu kuna watu wanaizungumzia, yani wewe kama vile hauhusiki fulani hivi, yani unajua inavyouma eh? Na ndio maana
Tafsiri yake ni kwamba wa Greenland hawajawahi kujiona wa Denmark licha ya kwamba wanahudumiwa vitu vyote hivyo.
yani mwanangu, yani damu damu tu, yani hawajawahi kujiona wa Denmark, kimwona kwamba wanakuja huku kusoma chuo, kuja wanapata pata na mipunga hii na nini na nini, yani maana pia unajua kuna ile kwamba wanajiona kama vile maana unajua at least wangekuwa ni kama watu wa Iceland fulani hivi, wangekuwa muonekano wanaonekana wako vile, lakini sasa wako tofauti, wako kama Wachina China, kama watu wa Filipini hivi. Kwa hiyo sasa hata barabarani ukimuona tu hivi wenyewe unajua watu wa Greenland wamekuwa na kichwani kwa mtu ambaye mjinga mjinga anajua kwamba wamekuja tu kula mema ya nchi, unaona, yani hamfikiri kwamba huyu hapa ameleta kitu. Ndio maana wenyewe hata wakiwa kule, mimi kutana na Wadenmark kibao kule hivi, yani hawasemi kwamba sisi tuko juu ya hawa wadau, lakini unamuona tu ile, yani hata kama labda ameenda kufanya kazi kule, treatment yake ni tofauti, mshahara tofauti, unaona, yani hili swala liko kama vile dunia nzima kwamba yani kunakuwa na matabaka fulani, mtu anajiona kwamba yeye yuko juu zaidi ya mwingine.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe wa Greenland hawapendelei ile swala kwamba wanadiskasiwa na nchi nyingine wamilikiwe, lakini hawana namna, maana unajua nchi kama nchi ni sasa ni vitu viwili, pesa na jeshi. Sasa Greenland nimeenda kule, nimeenda na hela za Denmark zinatumika zile zile, wanatumia Danish krona na jeshi ni la Denmark.
Mm.
Wizara ya mambo ya nje ni ya Denmark. Yaani kwa mfano kama mimi nisingekuwa na visa, nisingekuwa na document za Denmark, watu naomba visa kwenda Greenland labda niko nchi nyingine, unaomba kupitia Denmark. Kwa hiyo yani nakuwa bado haujapata power fulani hivi, lakini ndio hivyo, ndio maisha yanavyoenda. Lakini kwa kifupi ni kwamba nilienda kwenye museum yao pale, wenyewe walikuja babu zao zamani huko kutoka nchi kama Canada kule zamani kabisa hizo, yani ile wawindaji, mtu anaingia hapa anaingia hapa anatokea hapa anatokea hapo.
Mm.
Kwa hiyo wakaestablish makazi kule, ndio hivyo. Mzungu ametoka hapa akaona eneo zuri, akawashtua wenzake, wakaweka makazi, na ndio hivyo.
Okay, la mwisho kabisa kuelekea mwisho, sababu umeniambia unaenda asubuhi yao ikoje au jamaa, ukiamka asubuhi mpaka jioni. Mi hapa Christian Bella anasema asubuhi imefika saa 12,
Ile ya mapambano kama ya kwetu kibongobongo.
jogoo anawika.
Of course kuna mapambano kidogo, ila maana nchi bado inajengwa jengwa, kwa hiyo watu ma construction worker wanaenda kwenye kazi zao na nini, lakini sio ile mihangaiko sana, mtu unaenda labda na kitolori, maana sijui mabarafu kule. Alafu pia ni yani Greenland ni eneo kubwa, lakini ambao watu wako ni sehemu ndogo.
Mm,
Ndio maana wewe kwa Nuuk ni mji mkuu, ni mji mkuu ambao mall yao ni kuna iko moja tu yani kama Mlimani City fulani hivi, na Mlimani City ni kubwa tuseme, lakini ndio hiyo yani kusema mtu akupeleke Nuuk akakutembeze, yani ndio hiyo eneo, yani hiyo unaingia kwenye hiyo mall, yani kama Mlimani City fulani. Mlimani City ni kubwa of course, lakini tuseme labda kipande fulani cha Mlimani City unaingia. Kwa video nitakutumia, nilichukua video maana mimi si mwandishi wa habari, kwa hiyo nilichukua chukua mavideo na nini, yani nikasehemu tu kadogo kadogo pale.
eh. Kwa kijamii ukiamka asubuhi unakunywa chai unafanya nini?
Eh, Asubuhi mambo ya chai hayo ni mambo ya Waswahili, yaani huku labda kahawa, lakini mikate mikate na nini, of course wenyewe na mambo ya samaki samaki, wana namna zao za kuwatengeneza wale samaki, maana tulitembelea.
Asubuhi. Okay, nataka kujua tu msosi wao. Sisi tunakula asubuhi, mchana, jioni. Nyinyi?
Shida sasa huku unakuta mara nyingi ni ile tu mchana na jioni, yaani ile asubuhi sio kivile sana vimikate mikate, sio kama sisi ile kwamba asubuhi ni gonge zangu chapati fresh, mchana nakula zangu ugali. Yani wenyewe yani hata Denmark chakula chao cha maana kabisa ni cha usiku, ile dinner. Na ndio maana ukitembelea familia mwanangu, inabidi ujipange, maana unashangaa labda wanapa vimikate tu ile, yani hata kwenye Christmas zao, yani jioni ndio kwenye msosi sasa, lakini ile mwanzo huku asubuhi huku, yani huku mnalukaluka, sio kama sisi ile tupo wadogo, mandazi ya kutosha pale ile Christmas ya mchana pia kuna wali umekaa vizuri, lakini wenyewe vimikate mikate na nini, yani misosi ya mchana, asubuhi na mchana haieleweki. Unaweza kuingia kwenye friji tu mtu akadonoa kitu fulani fresh, lakini usiku ndio kuna misosi yao fulani hivi, sana sana kwa ni samaki wamewapika kwa namna fulani au nyama, maanake wanakuwa kama kuna wanyama fulani hivi ambao wanakaa kwenye ice huko kama wolf fulani.
Ni nyama nyama. Vyakula vyao vingi ni nyama nyama nyama. No mahindi, ugali, nafaka nafaka hapana.
Nyama. Kama lakini sasa hivi kwa sababu ya maendeleo na supermarket imepelekwa kule, kwa hiyo wanakuwa wanachukua vitu vya supermarket kutoka huku Denmark. Lakini pia ukiangalia historia sana sana, kwa mimi nimegundua dunia nzima watu kama vile tuna historia moja, yani hata mambo yalivyokuwa naenda zamani. Kwa mfano nienda kwenye ile museum yao wanaonyesha labda jinsi festival zilivyokuwa. Yani kwa mfano umeenda kwenye festival, mwanamke utamjuaje kwamba huyu ameolewa, huyu hajaolewa, huyu anatafuta mchumba, huyu labda amefiwa na mume wake? Wanakuwa wamejifunga vitambaa kichwani, vitambaa vya rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna rangi ukiona kichwani unajua hapa mwali tu tunaweza tukafanya mchakato, au kwamba huyu hapa alishaolewa mume wake akafa, ila yuko anaweza akapata pia mwanaume, au kamuona mwingine kwamba huyu hapa ana mume, kwa hiyo usiguse. Unaona, yani kuna vitu fulani vya tradition fulani hivi na pia
Tattoo uliniambia.
yes, masuala ya tattoo. Unajua tattoo kibongo bongo ilikuwa na muuni, unajua eh? Na ndio maana hata mimi kipindi nimekuja bongo nikatengeneza tattoo yangu, of course ya yangu ilikuwa ya heshima, made in Tanzania. Lakini unajua mtu ukimwona bongo na matatu unajua kwamba da, huyu mwamba watu wa madisco na nini, unajua. Sasa kule ni vitu ambavyo vina maana, yani labda nakuta labda ukumbusho labda wa bibi yake, labda yani kila tattoo ina maana yake, na mtu usipokuwa na tattoo inakuwa kama vile of course like, yani kwa ufupi ni kwamba tattoo zina maana na sio kitu cha kiuni, na zinakuwa labda zina either spiritual meaning au meaning tu za kawaida. Inaweza kuwa pia nyingine labda ina deep meaning kiasi kwamba akiangalia mwenyewe ana meditate labda kuhusu bibi yake au kuhusu mtoto wake, au labda tattoo inakuwa ina maana kwamba anamuishi kitu fulani mtu fulani. Yani ni vitu kafuata hata wale Native Americans, unajua pia nao ni kama vile jamii zile zile, unaona Native Americans wenyewe pia wanapenda penda matatu tattoo, yani inakuwa ina maana zao, ni katika utamaduni wao, sio kitu cha kiuni yani.
Yeah.
Hii ni madini.com.